Na mtapeli. Number one, my friend, my friend, my brother,
Yes.
mafuta ndo kila kitu katika nchi. Swali ambayo nilikuwa najiuliza, my fellow brother, allow me pump knowledge in your empty head.
Bwana, utapata chance ya kuongea. Utapata chance ya kuongea.
Wakenya, Wakenya, kuna swali ambayo ilinisumbua sana. Bei ya mafuta Uganda iko chini, bei ya mafuta Tanzania iko chini, and these countries they use us.
Eh, bana, wisdom hapa.
Mafuta yao inapitia kwetu, ama sio?
Kuna wisdom hapa.
Ni kweli.
Mafuta yao inapitia katika nchi yetu ambayo hao wanafaa, mafuta yao inafaa kuwa juu kutuliko, na bado mnataka tuseme tutam, bado mnataka tuseme Ruto anafanya kazi. Nataka niwaulize wale ambao bado wako katika hii serikali ambayo imekufa, bei ya unga, mtu wa one term na mtu wa two term bado ananunua unga bei the same, ama sio? Mimi nataka kuambia Winnie Odinga aliniambia hivi leo, aliniambia kijana, nimejaribu kuangalia hii serikali ya mkora, hakuna mali inaenda. Hii serikali ya mkora hakuna mali na hadi mahali Oburu Odinga mzee mwenye tulikuwa tunaona ni Gen Z ameona huyu mtu ni mkora, huyu mtu ni mkora. Na mimi nawaambia Wakenya, Nakuru Wanga ameshasema tutakuwa na tunaenda kukuwa na sifu, tunaenda kuwa na sifu. Na sisi tunaambia Wakikuyu, mkijaribu kuingia kwa hii serikali, tukishatoka nyinyi mwisho yenu itakuwa Githurai. Halo, naambia Wakisii, mkiingia katika hii serikali mwisho yenu itakuwa Kericho. Halo, huyu mtu tumeagree kama Wakenya, lazima aende nyumbani, lazima aende nyumbani. Hata Oburu mwenyewe aliniambia lazima aende nyumbani. Mr. Speaker, I have the sad news, Mr. Speaker.
Eh, breaking news wewe, breaking news.
I have the sad news, Mr. Speaker.
Wewe, breaking news.
How can George Ruto lecture us?
Wewe, breaking news.
How can George Ruto lecture us? Mimi nataka kuambia Bwana George Ruto, hizo magari zako ambazo unadhani umefika, hizo magari zako on Tuesday tunakuja barabarani na hizo gari zako tukizipata, hizo ndo pesa zetu kama Wakenya, ama sio? Anatuambia George Ruto anatuambia ati nyinyi ambao mnataka kwenda maandamano mkiguza gari zangu, kwani tunakula gari Kenya? Kwani tunakula gari Kenya? Mimi nataka kusema hivi, Wakenya tushikane, tuensure kuwa huyu mtu ameenda nyumbani. Mimi naona hata kumaliza muhula ni refu sana. Huyu mtu saa hii najaribu kupanga vile on Tuesday ataenda nyumbani. Na mimi naambia kina Wanga, saa hii hakuna kutembea na ndege. Ukitembea na ndege huyu mtu anakuua. Tuachie Ruto ndege atembee nayo peke yake, yeye na mtu wa Soprano. Huyu mtu ameweka hadi mtu wa Soprano anaanguka State House kama mwenye ako na kifafa. Sisi tunawaambia kina Oburu, hatutaki kuona mambo yenye inaitwa state burial. Na naomba Wajaluo, Oburu tutampatia kitu inaitwa protection. Wale wenye vile wamesema hawaendi kunegotiate na serikali, sisi tunaenda kusema tunaenda kupatia negotiation, Protection. Hakuna kupanda ndege. Hakuna kupanda ndege. Na naambia Rigathi Gachagua, Methu amesema aogopi Methu amesema aogopi Ruto. Na mimi kama Lang'ata, mimi kama mtoto wa baba Raila Amolo Odinga, naambia Ruto, mimi pia sikuogopi. Halo? Halo? Na naambia wewe ndio ambie George Ruto akununulie hata Probox, ndugu yangu. Wacha kutusumbua katika bunge. Halo? Wakenya wameamua this time huyu mtu lazima aende. Na mimi sina budi, huyu mtu lazima aende. Na naambia Gaucho, huyu mtu lazima aende. Ama sio? Na naambia babu, bwana babu, kwa sababu bila babu ni tabu. Na sisi tutakuwa na wewe, kanyaga gia. Sifuna mimi kanyaga gia. Tuko na nyinyi bampa tu bampa. Tuko na nyinyi imara kwa imara. Tunataka kudeal na hao watu mundu humundu. Jaribu utoke katika Wakikuyu. Narudia hii, Wakikuyu. Mkirudi katika hii serikali, bwana mwishenyu ni Githurai. Wakikuyu na Wakisii. Halo? One, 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 one.
Una msimamo wewe, my friend.